Kumbuka tulipoanza tulianza na ujumbe huu, ujumbe wa malaika watatu. Tukamwangalia malaika wa kwanza, maneno ambayo alikuwa nayo. Asanteni. Ya. Tukapata kuangalia kwamba malaika huyu wa kwanza huyu alikuwa na maneno matano ndani yake. Tukaweza kuyaangalia maneno matano. Hatukuenda sana sababu unajua muda nao unakuwa mchache. Tukaguzaguza tu. Tuliweza kuona. Leo hii nataka tuingie katika malaika wa pili huyu. Nisomee Ufunuo 14:8.
Nasema Kisha mwingine,
Na iseme. Eti kisha mwingine, eti malaika wa pili akafuata akisemaje?
malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli,
Eti umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa.
mji ule ulio mkubwa, maana ndiye ulioonyesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake.
Aha. Eti ndio uliowanywesha mataifa mvinyo wa adhabu wa shetani. Hiyo ni wa pili ama watatu?
Wa pili.
Wa pili. Amen. Huyu malaika wa pili anatupa onyo. Anatupa onyo akituambia kwamba Babeli umeanguka.
Umeanguka.
Babeli umeanguka. Leo hii nataka tuweze kuona Babeli ambayo inaanguka ni nini? Tuko pamoja lakini?
Ndio.
Na ilianza kuanguka lini? Na itakuwa aje? Na tutatoka aje hapo? Sababu tulikwisha kukubali ujumbe wa malaika wa kwanza. Sasa tuweze kuingia tuone huyu Babeli ameanguka. Ameanguka aje? Na huyu Babeli ni nani? Tuende kitabu ni kile, unajua kitabu cha Mwanzo. Hii nataka kila mtu asikie kabisa. Kitabu cha Mwanzo kimebeba ujumbe wa Biblia nzima. Sijui kama mtu ni ukweli ama ni uongo.
Ni ukweli.
Ni ukweli.
Dhambi ilianzia wapi?
Mwanzo.
Mwanzo. Historia nzima iko wapi?
Mwanzo.
Mwanzo. Sasa lazima tuulize Mwanzo. Babeli ni nini? Na ilianza aje? Nipe Mwanzo 10.
Mwanzo 10.
Mwanzo 10.
Mstari wa ngapi?
Hiyo ya Nimrodi ni mstari ngapi?
Kitabu ni cha Mwanzo 10 mstari wa 9.
Aha. Wa 9 iseme.
Biblia Takatifu inasema alikuwa hodari.
Aha. Aha.
Aha.
Anzia nane.
Wacha nianze nane.
Anzia nane.
Nasema hivi, Kushi akazaa Nimrodi,
Yes. Kushi akamzaa Nimrodi,
akaanza kuwa mtu hodari katika nchi.
Akaanza kuwa mtu hodari katika nchi.
Alikuwa hodari kuwinda wanyama mbele za Bwana.
Eti alikuwa hodari kwa kuwinda wanyama mbele za uso wa Bwana.
Kwa hiyo watu hunena,
Kwa hiyo watu hunena, kama Nimrodi
kama Nimrodi hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana.
Kama Nimrodi hatari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana.
Mbele za Bwana.
Teremka.
Mstari wa 10.
Yes.
Mwanzo wa ufalme wake ulikuwa Babeli na Ereki na Akadi na Kaline katika nchi ya Shinari.
Mwanzo ufalme wake ulikuwa Babeli na Ereki na Akadi na Karine Katika nchi ya Shinari.
Akatoka katika nchi ile.
Achia pale mtumishi. Tunapata Nimrodi alikuwa ni mtu hodari wa
Wa kuwinda.
Imekuwa ni historia, watu wanasema mtu anapofanya maybe mambo fulani kama ya uwindaji wanamsema huyu naye ni hatari kama Nimrodi.
Kama Nimrodi.
So huyu jamaa aliseti record ya? Record aliseti kabisa. Sababu alikuwa ni muwindaji na ufalme wake wa kwanza ulikuwa Babeli.
Babeli.
Sasa yeye ndio wa kwanza kuanzisha Babeli. Unaona? Tukikuja kupata muda, tutakuja kuangalia, tukuje kuangalia huyu jamaa alifanya nini katika ufalme wake. Alifanya nini? Alifanya nini, si ni kweli? Eh? Twende 11 kwa mbio mbio, tuanzie mstari wa kwanza.
Inasema nchi yote ilikuwa na lugha moja
Hiyo Mwanzo, yes. Nchi yote ilikuwa na lugha moja Na usemi mmoja.
na usemi mmoja. 2.
Teremka.
Inasema, ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare,
Iseme. Ikawa watu walipokuwa wanasafiri katika nchi ya
wakaona nchi tambarare
mashariki, wakaona nchi tambarare
katika nchi ya Shinari,
katika nchi ya Shinari, wakakaa huko, wakaambiana sasa.
wakakaa huko, wakaambiana, Haya na tufanye matofali.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Unapata watu wanakaa, wanakuja pamoja, wanaanza kuambiana. Hapo wakiambiana kweli wameweka Mungu kweli?
Hapana.
Hapana.
Walimuuliza Mungu?
Hapana.
Hawakumuuliza Mungu.
Hawakumuuliza Mungu.
Ni watu tu wametembea katika wakapata nchi tambarare iko open, eh? Wakasema na nchi siko sawa. Sasa wakakuja pamoja. Sasa kujeni tupange. Kama leo kunaendelea kupangwa, ya, kuna wanaume mahali wanapanga mambo makubwa sana. Wanapanga jinsi wataanza kufanya mambo yao katika
Katika hii dunia.
Dunia.
dunia. Na ni kinyume na nani?
Na Mungu.
Na neno la Mungu.
Hawajauliza nani?
Mungu.
Hawajamuuliza Mungu.
Wakafanya nini?
Inasema wakaambiana, haya na tufanye matofali
Aha. Wakaambiana haya na tufanye matofali, eti tukayachome moto.
tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe.
Sasa sikiza hapa. Kulikuwa na matofali badala ya Wangeuliza Mungu, angewaambia sasa mnataka kuanza kutengeneza mnara?
Mawe.
Basi tumieni mawe.
Mawe.
Wao kwa akili zao wakaanza kuchoma nini?
Matofali.
Matofali.
Ehe.
Na lami badala ya chokaa.
Lami badala ya chokaa. Yaani wanafanya mambo kivyao. Kivyao, eh? Sasa mnataka muone watu ambao wanaanza kutumia akili zao wenyewe. Wanaanza kufanya mambo kinyume na nani? Na Mungu.
Kinyume na Mungu.
Mungu ingekuwa wangeuliza Mungu, Mungu angewapatia ushauri.
Ushauri.
Lakini sababu wamekataa kuuliza Mungu, wanaanza kufanya mambo yao kivyao.
Kivyao.
Aha, teremka.
Wakasema, haya na tujijengee mji
Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara
na mnara na kilele chake kifike mbinguni.
Na kinara na kilele chake kifike wapi?
Mbinguni.
Mbinguni.
Je, Mungu alisema hivyo?
Hapana.
Mungu alisema hivyo kweli?
Hapana.
Hapana.
Hii ni akili ya
Akili yao.
Na mbona kinara kifike mbinguni?
Wanataka direct communication na Mungu.
Haya ni mafikirio yale ya shetani yaliyoonekana katika kitabu cha Isaya 14:12.
Ya shetani.
Huyu jamaa alikuwa na mishoni ngapi? Alikuwa na mishoni zake ngapi? Tano.
Tano. Five agendas.
Apande mpaka vimo vya mawingu.
Mawingu.
Ameingia katika akili za watu katika hizo enzi. Wanataka kutengeneza mnara wao ufike wapi? Hadi mbinguni.
Mbinguni.
Ikifika asubuhi wanasalimia Mungu. Ni aje?
Ulilala aje?
Ulilala aje?
Ni kama Mungu analala.
Hapo hivyo kuko aje? Unaona eh? Waanza kufanyia Mungu mchezo.
Mchezo.
Na ni kwa sababu gani? Unaposoma I think ni 9, hiyo tu Mwanzo 9, hapo chini nasema 9, kuna hapo chini nasema kwamba Mungu akasema na wajae dunia.
9. Na
Nione hapo. Hiyo ni hiyo 9. 9 ngapi?
9 inasema ni mali inasema Bwana alichafua lugha yao.
9.
Oh, yeah.
9.
Hebu nisome 9.
Aha.
Sikia. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia.
Aha. Aha. Si 9. Nisomee Mwanzo 9.
Ndio hiyo.
Aha.
Chapter 9.
Oh.
Mwanzo 9.
Chapter 9.
Chapter 9.
Yes, chapter 9.
Chapter 9 inasema 9 verse.
Aha. Hapo inasema kwamba Mungu alisema waende ulimwenguni mote wajaze dunia.
9:1.
Moja. Ehe. Aha.
Biblia inasema
Inasema
Aha.
Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi.
Aha. Na wanawe akawaambia. Aha. Saheni mkaongezeke mkaijaze nini?
nchi.
Nchi. Lakini hawa wamekuja wakasema hapana, maneno ya Mungu hatutaki kusikia.
Sikia.
Kusikia.
Tujaze nchi aje? Hatutaki kwenda mbali mbali. Kuja hapa tupange jinsi tutaanza kukabiliana na nani? Na Leo jinsi wanapopanga wakisema kwamba njoo viongozi, njoo tutafute common home. Unaona? Tutafute common home ambayo itaweza kutufanya nini? Kutuwezesha tukae vizuri.
Vizuri.
Na Mungu anakataa?
Anakataa.
Anakataa. Unaona? Hawa nao Mungu anasema enendeni ulimwenguni mkajaze. Wao wakasema hapana. Sisi tutakaa pamoja.
Pamoja.
Wanapokaa pamoja walianza kufikiria kifingi kumuudhi nani?
Vingine.
Mungu. Sasa nataka uteremka hapo, kuna point nataka hapa alafu ndio tuende sasa kabisa.
Mungu. Inasema
Na iseme.
wacha nianzie 4.
Aha.
Wakasema haya na tujijengee mji
Haya na tujitengee mji na mnara
na mnara na kilele chake kifike mbinguni,
na kilele chake kifika hadi mbinguni, kinyume na Mungu.
tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote.
Tujifanyie jina ili tusiweze kutawanyika usoni pa nchi yote.
Pa nchi yote.
Si wameenda kinyume na Mungu? Wameanza kupinga Mungu, hapo ndio shida ilianzia.
5 inasema Bwana akashuka ili aone mji na mnara waliokuwa wakiujenga
Aha. Bwana akashuka ili aweze kuona mji na mnara ambao alikuwa anatengeneza wanadamu.
wanadamu. Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja.
Bwana akasema, angalia hawa watu, taifa lao ni moja na lugha yao ni moja.
Haya na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya.
Haya ndiyo wanayoanza kuyafanya ambayo yanamuudhi Mungu. Aha.
Wala sasa hatutawazuilia neno wanalokusudia kulifanya.
Aha. Aha.
Haya na tushuke huko tuwachafulie usemi wao ili wasisikilizane maneno wao kwa wao.
Aha. Aha.
8.
Eteremka.
Basi Bwana akawatawanya
Sasa Bwana akawatawanya.
kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kuujenga ule mji.
Aha. Aha.
Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli,
Aha. Jina lake likaitwa.
Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote.
Aha. Rudia.
Maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote.
Aha.
Na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote.
Kutoka hapo Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yo.
Yote.
Hapo nataka tuone pointi. Tunapata Mwanzo 9:1. Mungu anasema enendeni ulimwenguni mwote mkazaane mkajae.
Mkajaze.
Just
Shetani kwa kutumia mwanadamu anamfanya na kuwa kichwa kigumu. Anasema hapana, sisi hayo maneno nasema hatuwezi kuyafaa,
Hatuwezi kuyafanya.
Tutafuata
tutafuata maneno yetu
wenyewe.
wenyewe
wenyewe. Wanasema sasa njooni tuanze kutengeneza mnara. Wakautengeneza. Babeli ikaanzia wapi? Hapo.
ikaanzia pale
Sasa leo hii mwalimu ambaye ametoka ametuwekea vizuri sana. Mambo ni mangapi?
Mawili.
Mawili. Katika Bwana si matatu kama ya Ruto. Kwa Mungu maneno ni mawili.
Mawili.
Either uchague upande wake na umsikize na umtii, ama ukae kama Nimrod, ukae sehemu ya shetani hapa umupi.
Mpinge Mungu.
Mungu akisema kura hii, wewe unasema hakuna, na kura hii ambayo shetani amenipatia.
amenipatia.
Mambo ni mangapi?
Mawili tu.
Mawili. Na tumekuja hapa tuweze kuambiana ili tuweze kujua, je, sisi ni wa tumekuja kutengeneza kile ambacho shetani amefanya nini?
Amekiharibu.
Amekiharibu, amekibomoa. Ni fungu gani? Fungu gani hilo? Isaiah 58. Sawa. Soma hapo.
Nasema
Inaisema.
58:12 Isaiah.
Yes.
Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa,
Na watu wako watapachenga mahali palipokuwa ukiwa,
utainua misingi ya vizazi vingi,
Utainua misingi ya vizazi vingi, nao utaitwa
nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka,
mwenye kutengeneza mahali palipopomoka
na mwenye kurejeza njia za kukalia.
na mwenye kurejesha njia za kukalia.
Kukalia.
So tuko hapa hivi kutengeneza. Unaposikia Biblia inakuambia hiki ni kibaya, sikiza, hiyo ni sauti ya nani?
Ya Mungu.
Si tumesoma ni pumzi ya Mungu katika kitabu ni kile cha Timotheo wa pili 3:16. Hiyo ni pumzi ya Mungu na kunena inanena kwa masikio yako.
Ya.
Unaposikia hiki ni kibaya, kubali,
Wachana naye.
kaa katika njia za Bwana.
Bwana.
Lakini ukikataa, mpendwa rafiki yangu, ukikataa, umekubali kukaa katika shetani ambaye mwanzo wake tunaona ni kutoka Mwanzo.
Pande ya shetani.
Mwanzo ngapi? 11. Ukiteremka. Babeli ilianzia wapi?
Hapo hapo.
Hapo. Unaona? Sasa nataka tuteremke sasa. Nataka tuteremke. Tuko katika malaika mngapi? Huyu wa pili.
Malaika wa pili.
Anasema umeanguka Babeli.
Umeanguka, umeanguka Babeli.
Babeli umeanguka. Na tumeona ilianzia kuanguka wapi?
Mwanzo 11.
Mwanzo 11, ambao Mungu alichafua usemi wao.
Wow.
Akaita Babeli.
Babeli.
Jina Babeli inamaanisha nini by the way?
Machafuko.
Machafuko. Leo hii je, kunao machafuko?
Ndio.
Hayo machafuko yako ama yako?
Yapo.
Yako.
Twende Yeremia.
Yeremia.
Twende Yeremia ya 50 na ngapi? 51. Yeremia 51.
50 na
Mstari wa kwanza
Aha, sio wa kwanza. Watano ama wa sita? Iko wa sita.
wa sita.
Aha.
Wa sita inasema, kimbieni kutoka kati ya Babeli,
Aha. Eti kimbieni kutoka kati ya Babeli,
kila mtu na ajiokoe nafsi yake,
kila mtu na ajiokoe nafsi yake,
msikatiliwe mbali katika uovu wake,
msikataliwe mbali katika uovu wake,
maana ni wakati wa kisasi cha Bwana,
maana ni wakati wa kisasi cha nani?
cha Bwana.
Bwana atamlipa malipo.
Anateremka, atamlipa malipo.
Malipo.
Aha.
Babeli umekuwa kikombe cha dhahabu mkononi mwa Bwana,
Sasa hapo hivyo ndio kuna pointi yangu. Babeli umekuwa ni kikombe kwa nani?
mkononi mwa Bwana.
Mkononi mwa Bwana. Aha.
Inaendelea kusema, kilicholevya dunia yote, mataifa wamekunywa mvinyo wake, kwa sababu hiyo mataifa wameingiwa na wazimu.
Aha. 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 Mataifa wameingiwa na wazimu. Hapo chini kuna point inasema kwamba angependa sana kuokoa nini? Hebu soma chini kidogo.
Acha tusome 8.
Aha. Aha.
Babeli umeanguka na kuangamia ghafla, mpigieni yowe.
Aha. Kuna hapo juu.
Mstari wa 9 mtumishi.
Aha.
9.
Inasema tungependa kuuponya Babeli,
Tungependa sana kuuponya Babeli. Sasa hapo ndio kuna point eh? Aha.
lakini haukuponyeka.
Lakini haukuponyeka.
Mwacheni nasi tuendeni zetu, kila mtu hata nchi yake mwenyewe, maana hukumu yake imefika hata mbinguni, nayo imeinuliwa kulifikiria mawinguni.
Aha. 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 Achia pale, simama kwanza. Sijui kama muda utaniruhusu, lakini nataka kuweka misingi tu. Misingi tu. Leo hii tumepata upande ni ngapi?
Ni mbili,
2 tu.
Ni mbili.
wa Mungu na wa shetani, na wa shetani.
Kuna wa Mungu na wa shetani. Unaona? Na hapo tumepata kwamba ni Babeli ilianzishwa wapi?
Mwanzo.
Mwanzo.
Kule mwanzo na Nimrod.
Mwanzo.
Na Nimrod, eh? Hiyo Mwanzo imekuja tu mpaka leo hii.
Kabisa.
Ukisoma 17, 17 I think 5 hapa nasema umekuwa kahaba. Babeli umekuwa kahaba 17, 17 ngapi?
Tano Ufunuo.
Ufunuo 17:5 inasema kwamba mtaandika, mtakuja kusoma kwa wakati wako ukiwa tu umetulia.
17:5.
Eti umekuwa kahaba. Hebu isome, hebu isome.
Inasema hivi, kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana 17 mstari wa 5.
Na iseme. Aha. 5. Aha.
Inasema, na katika kipaji cha uso wake,
Aha. Hebu anzia juu, anzia ina.
wacha nianze mstari wa 4 mwalimu.
Aha. Aha.
Inasema, na mwanamke yule
Na mwanamke yule
alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu.
na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake.
Alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake. Posi kidogo. Kule kwa Yeremia tumepata imekuwa ni kikombe cha nini?
Cha dhahabu.
Cha dhahabu mkononi mwako. Hapa hivi tumepata imeongezwa kuwa
Mwanamke.
mwanamke. Imekuwa mwanamke. Aha, teremka.
Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa machukizo na machafu ya uasherati wake.
Aha. Aha. Aha.
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Aha. La siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Aha.
Nikamuona yule mwanamke
Asia pale kwanza. Tumepata katika kipaji cha uso wake ana jina gani?
Babeli
ana jina la siri,
La siri.
mkuu, mama wa makahaba.
Babeli mkuu, mama wa makahaba.
Mbona likuwe la siri? Mbona likuwe la siri? Tumepata ni mwanamke katika unabii.
Mwanamke ni kanisa.
Sio kama tutaangalia Waefeso 5:25 31. Unapata
5:32. 32.
32, yes, eh? Paulo anaongelea kuhusu nani?
Kanisa
Kanisa
na Kristo.
na Kristo Yesu, eh? Unaona? Eh? So katika unabii unaposikia mwanamke
Kanisa.
ni kanisa. Sasa hii kanisa iko na jina la siri katika kipaji cha uso wake ambao limeandikwa Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya
Mama wa makahaba, machukizo ya
Ya nchi.
nchi. Mbona liwe ni jina la siri katika kipaji cha uso wake? Ni kwa sababu mafundisho yale ya mwanzo
ameyashika.
Ameyashika.
ameyashika na ni ya siri. Watu hawatajua, watu wengi hawajui. Ni mwanamke ambaye ana siri ya
Babeli.
Babeli.
Babeli. Na mwanamke
Ni kanisa.
Kanisa.
ni kanisa. Sasa mbona aitwe mwanamke kahaba? Mbona aitwe mwanamke
Kahaba.
Kahaba.
kahaba? Warumi 7:1.
Kitabu ni cha Warumi 7:1, Biblia inasema, ndugu zangu, hamjui, maana nasema na hao waijuao sheria, ya kuwa Torati 7:1 Warumi.
Aha. Naiseni. Aha. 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 7:1 Warumi. Ah.
Ndio hiyo ninasoma mwalimu.
Ndiyo anasoma.
Hebu soma 2.
2,
Inasema kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria,
Aha. Aha. Kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa kwa nini?
amefungwa na sheria kwa yule mume
Amefungwa kwa sheria kwa yule mume
wakati anapokuwa yu hai,
kwa wakati anapokuwa yu hai.
bali akifa yule mume amefunguliwa ile sheria ya mume.
Aha. Aha.
3.
Imeishia pale.
Ndio hiyo.
Inatuambia kwamba mwanamke aliye na mume hufunganishwa kwa sheria, lakini anapokufa mume hufunguliwa kwa sheria.
Kwa sheria. Kwa sheria.
Sasa tuingie katika unabii. Kanisa la Mungu ambao ni mwanamke limefunganishwa na nini?
Na Kristo na sheria, sheria ya Kristo
Na sheria, na sheria kwa Kristo.
Na mume.
na mume wake
ambaye ni Kristo.
Mume ni Kristo.
Mume ambaye ni nani?
ni Kristo.
Isaya. Isaya 54. Ngapi? 5.
Asi Isaya
Isaya 54:5.
Inasema
Isemi.
54:5 inasema
kwa sababu
Aha. Muumba wako.
muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndilo jina lake,
Aha. Aha. Bwana wa majeshi ndilo jina lake,
na Mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako.
na mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako. Sasa hivyo hapo iko sawa. Je, sasa hapo nataka tu kuuliza, mume wetu ambaye ni muumba wetu amekufa?
hapana, kufa. Ako hai.
Ako hai.
Nataka muongee kwa nguvu, eh? Sijui kama tuko pamoja. Tuko pamoja kweli?
Mume wetu ambaye ndiye Kristo ako hai.
Kristo ako hai.
Mume wetu ambaye ni Yesu Kristo yuko hai.
Hai.
Na tumepata mwanamke hufunganishwa na sheria na mumewe, Angali
Yuhai.
Angali hai.
uhai. Sasa huyu mwanamke ambaye wa 17:5 Ufunuo anaitwa kahaba. Mbona aitwe kahaba?
Maana ameachana na mume wake wa awali.
Ameachana hiyo ni Malaki 4:2.
Hebu niangalie.
Lakini sitaki tuende mbali. Sitaki tuende mbali. Ama tuende hapo. Unaonaje? Unaonaje? Malaki 2 I think 12.
Malaki 2:12.
Inasemaje?
12 inasema kidogo, Bwana atamtenga mtu atendaye hayo.
Hakuna mahali hapo. Ni Malaki 2 hapo, iangalia hapo.
Inasemaje?
Inasema ulifanya nini kwa mume nini wa ujana wako? Ni 7.
Ni 2:7.
Hebu kidogo. 14. 14.
Inasema, lakini nyinyi mwasema, ni kwa sababu gani?
Aha. Aha. Aha.
Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako uliyemtenda mambo ya hiana, angawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako.
Aha. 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 Aha.
15.
Aha.
Hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo.
Aha. Aha.
Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu? Kwa hiyo jihadharini roho zenu, mtu awaye yote asitende mke wa ujana wake mambo ya hiana.
Ujana wake mambo ya yani. Ndio maana tunaona leo hii dunia inateseka, inaona shida. Ni kwa sababu gani? Huyu ameacha mume wake wa ujana wake.
Wa ujana wake Kristo.
Na mume wetu ni nani? Yesu Kristo. Alipomwacha, si shida sasa ndio zinakuja. Wameona shida, mara climate change, mara sijui huu.
24 Isaya mstari wa 5.
Ya. Ya hiyo. Mara huu tupange hii, mara tufanye hii. Ni kwa sababu gani? Malaki 2:14 anasema kwamba ulimwacha, ulimfanya vibaya rafiki wa ujana wako. Sasa Mungu amekuwa saidi.
Wa ujana wake.
Amekuwa saidi.
Zaidi.
Sasa tunapokuja katika unabii, aliyeacha mume wake ni nani? Ni kanisa.
Ni kanisa.
Unaona?
Ndio.
Hilo kanisa limeandikwa aje? Babeli.
Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Mama wa makahaba. Leo hii anahangaika. Anafanya hii, anafanya hii. Anatafuta huko. Anaita wafalme wa dunia waweze kuweka vichwa pamoja, waweze kuongea. Unaona? Ni kwa sababu ameacha nini? Hiyo 24.
Wacha nisome hiyo 24:5 4.
4. Ehe, ine inasema.
Isaya inasema 24:4, dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika,
Ehe. Dunia inaomboleza, inazimia. Ulimwengu unadhoofika, unazimia. Watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
tena dunia imetiwa unajisi
Dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa.
kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele.
Aha. Aha. Aha.
Ndiyo sababu laana imeila dunia hii, na hao wanaoikaa wameonekana kuwa wana hatia.
Aha. Aha. Aha.
Ndiyo sababu watu wanaoikaa duniani wameteketea
Achia pale. Achia pale. Sasa unapata kwamba Malaki anatuambia paje, Mungu amekuwa saidi kati ya wewe na rafiki wa ujana wako.
wako.
Ulimfanyia mambo ya hiana, ukamtenda vibaya, unaona? Leo hii kuna huyu ambaye anaandikwa Babeli mkuu, ambaye amekuwa kahaba. Ameacha mafundisho ya mume wake, Ama amri ya mume wake, ameingia na mambo mengi mengine.
Mengine.
Ndio maana sasa kuna shida katika dunia hii hii.
Dunia hii
Wamefanya nini? Wamesiasi sheria za Mungu,
Za Mungu na wakalivunja agano la milele
wakalivunja agano la milele.
ambalo ni Sabato, ukisoma Kumbukumbu la Torati nadhani.
Yes. Unaona eh? Sasa tufanyaje? Tumepata kuna huyu ameandika katika kipawa cha uso wake kwamba Babeli mkuu, mama wa makahaba, anaitwa Babeli. Tulipoanza tukapata kwamba hiyo Babeli ilianza wapi?
Mwanzo 11.
Mwanzo.
Ndio.
Na ni siri, najua kitu cha siri. I think ni Isaiah 47:6 inasema kwamba Mungu hutufunulia mambo ya siri.
46:9.
42 46:9.
46:9.
Tutasoma kwa wakati wake. Ako na jina la siri. Lakini sisi ambao tumebarikiwa, ambao ni watu ni mazario waliozalia, Mungu sisi ametufunulia. Ametufunulia kabisa. Ameweka wazi. Hiyo jina la siri sisi tunalitambua kwa maandiko.
Kwa maandiko.
Kwa maandiko.
Ningeisoma tu kwa haraka.
Sasa isome.
Inasema, kumbukeni mambo ya zamani za kale,
Aha. Kumbukeni maneno ya zamani za kale,
maana mimi Mungu ni Mungu wala hapana mwingine.
maana yeye ni Mungu, hapana mwingine.
Mimi ni Mungu, mimi wala hapana aliye kama mimi,
Yeye ni Mungu, wala hapana aliye kama yeye.
nitangazaye mwisho tangu mwanzo,
Anatangaza mwisho tangu mwanzo,
tangu mwanzo na tangu zamani za kale,
tangu zamani za kale, mambo yasiyotendeka bado.
mambo yasiyotendeka bado, Nikisema shauri langu litasimama,
Akisema shauri lake litasimama,
nami nitatenda mapenzi yangu yote.
naye atayatenda mapenzi yake yote.
Yote.
Mwanamke huyu ana jina la siri na tumeliona katika Mwanzo. Mungu wetu anatangaza kutoka mwanzo,
Anatangaza mwisho kuanzia mwanzo.
mwisho kuanzia Basi tushukuru sana, tuko na ujasiri.
Mwanzo.
Cha msingi ni kwamba tutii watu wa Mungu, tusikie, tusifanye mioyo yetu kuwa migumu. Kitabu ni kile cha Acts 17, I think 32 hapo eh?
Matendo ya Mitume 17.
17.
17 ngapi?
30 hapo katikati inasema kwamba inasema aje? Inasema 20 20 30.
30. Basi zamani zile za ujinga
Basi zamani zile za ujinga
Mungu alijifanya kama hazioni,
Mungu alizifanya ni kana kwamba hazioni,
bali sasa anawaagiza watu wote
lakini sasa hivi anawaagiza watu wote
wa kila mahali watubu,
wa kila mahali wafanyeje?
Watubu.
Watubu. Unaona
Ningeendelea kidogo 31.
eh?
Kwa maana ameweka siku atakayo wahukumu walimwengu kwa haki,
Kwa maana ameweka siku atakao wahukumu wa ulimwengu kwa haki,
kwa mtu yule aliyemchagua,
kwa mtu yule aliyemchagua,
naye amewapa watu wote udhabiti wa mambo kwa haya kwa kumfufua katika wafu.
Aha, katika wafu.
Ni Kristo.
Amen. Amina. Sio kama tuko pamoja.
Tuko pamoja mtumishi.
Uliambiwa huko unajua, unaona eh?
Kabisa.
Ulikuwa unavaa nguo inafika hapa, huko unajua hapa, lakini sasa unaambiwa aje? Valia vizuri. Wewe mtu wa Mungu, valia vizuri vizuri.
Vizuri.
Yameingia kwa masikio yako kabisa, yameingia.
Kabisa.
Anza sasa, hapo ndio Mungu anakuwekea miwani eh? Anaanza kukumonitor hapo. Ulikuwa unakula uchafu chafu, unakula uchafu chafu.
Nguruwe.
Ukipata nguruwe unapita naye, ukipata mudhura unapita naye.
Unasafisha. Naenda naye.
Unaona eh?
Ukiona kuku akikimbia mate
Mate inatiririka tu.
Unaona wanasema unaona mchuzi, eh?
Unaona nyama.
Unaona? Eh? Ukiona hii, lakini leo hii Mungu anakuagiza kama umesikia, isiwe ni nyimbo tu unapigia mbuzi gitaa, hapana, ya kuingie na uyatende. Kwa hakika utafanyaje? Nirudie ile fungu. Nirudie ile fungu.
Gani?
Ilikuwa Isaiah 40 34 16.
Isaya.
Isaya 34 mstari wa 16. Biblia Takatifu inasema, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome.
Hapo tunaenda polepole. Tunaambiwa tutafute katika kitabu cha Bwana tukasome.
Tukasome.
Watumishi wamekuja hapa kutoka asubuhi. Wamechukua muda wao wakaangalia kitabu. Wamekuja wakakwambia. Unaona? Basi na wewe endelea kutafuta.
Kutafuta.
Ehe.
Hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo.
Hakuna hata mmoja atakayekosa kuwa Wakati umesoma ukaamini ukaanza kutenda, hautakosa wapi?
Kuwapo.
Hapo. Ehe.
Hapana mmoja atakayemkosa mwenzake.
Hakuna hata mmoja atakayemkosa Achia pale.
Mwenzake.
So ni kwa sababu ya muda na waagiza mbele za Mungu wetu kwamba tuweze kutii na kusikia na kutenda, tutaweza kufika wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Amen.
Amina.
Amina. Tutaachia pale. Tuombe. Mungu na Baba yetu ishie milele, tunasema asante. Umetuwezesha tena kuilisikia neno lako. Twakuomba usidi kutufunulia zaidi na kutupa hamu hiyo ya kutafakari kila wakati. Kaa na sasa mpaka mwisho na vipindi zote ambazo zimebakia nazikabidhi mikononi mwako, usidi kutuelekeza upendavyo. Ni katika jina safi la Yesu nimeomba hata kuamini.
Amina.
Haya, wapenzi wa Bwana, hamjamboni.